Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Habibatullah Ruqayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahi rahmani rahim. Ewe Ruqayya, unataka kujua kwa nini nimeamuru waja wangu wote kuweka kiapo cha utii kwa Muhammad bin Abdullah? Ruqayya akajibu, ndiyo ya Rabbi, hakika wewe pekee ndiye mjuzi wa yote. Ewe Ruqayya, eleza kwao hakuna Dajjal katika hili na hakuna kashfa ya moto katika hili, ili kwamba usikie sauti ya majini. Maneno yangu yanakujia kwa neno langu la kun fayakun. Kama hayapo hakuna kitakachotokea ambacho nimekifanya mimi Allah, na hakuna habari ya uongo kama wanavyokufitinisha. Na nimekuandaa wewe kuwa shahidi wangu. Malaika wangu Jibril yupo pamoja nawe, na unapotaka kumwita atakuja na umemuona. Je, unaweza kufanya bila mimi? Hakuna ibilisi anayesema shika sheria zangu na simama kwa miguu yako na kusimama kwa la ilaha illa Allah. Na hakuna shetani na ibilisi wanaokuomba kuswali na kumtaja Allah. Ninawabariki kwa swala moja mara 10. Mimi Mola wako na kuombea, na utapata baraka unazozipata kutoka kwangu, Mola wako mwenye utukufu. Ewe Ruqayya, mashahidi wangu wa kiyama wako watatu, na mimi Allah nimekupa ndoto miezi 4 kamili ya mwezi, na kati ya hiyo watatu kati yenu ndiyo mashahidi wangu mnaoangazia dunia na habari kutoka kwangu. Wewe ndiye shahidi wa kwanza, na mimi Allah nazungumza nawe, na wewe ni shahidi wangu, na nimekuonyesha neema zangu kwa mimi kuzungumza nawe, na ndoto yako ambayo nimeifunua na kuipanga katika maneno yangu ambayo umesambaza. Ndoto ya mwisho wa nyakati ni ya kweli kama mwongozo kwako kupata habari kutoka kwangu. Nitakuweka katika janna ya Isa pamoja na Muhammad bin Abdullah, kwani mashahidi wangu wako watatu. Wewe ewe Ruqayya, hadi nafikisha habari kwako kuwaita waja wangu kuingia katika mwito wangu. Na Muhammad bin Abdullah katika utaratibu wangu ndiye mjumbe wangu, ndiye shahidi wa maneno yangu na shahidi wangu wa pili. Yeye hupata mwongozo kutoka kwangu. Hakika Ruqayya na Muhammad ni washirika wa Nurul Muhammad, ishara juu yao. Kwa hivyo wameunganishwa na mimi, na hakuna hata mmoja atakayebishana na mimi. Hakika mimi ndiye mwenye kushikilia roho, lakini bado hamjafikia hali ambayo nimeifichua siri, na hakuna hata mmoja wenu anayekataa isipokuwa wenye majuto kwa wale wanaopinga, na nimefunga mlango wangu. Na shahidi wangu watatu ni Isa ibn Maryam, na kiyama kimekaribia. Na waamrisha nyote muape kiapo cha utii haraka kwa Muhammad bin Abdullah kwa njia rahisi, na hiyo ndiyo rehma yangu. Mimi ni Allah, hakuna Mungu mwingine isipokuwa Allah, la ilaha illa Allah. Siwapi mzigo wa kumtafuta isipokuwa baada ya yeye kuja na kukaa pamoja na Bani Tamim, na watakuja wakiwa na bendera zao kwa maneno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ewe Ruqayya, kwa nini nawaamrisha kuwapa kiapo cha utii kwa Muhammad bin Abdullah? Hakika nimeharakisha. Wako wapi wale wanaoamini ndoto za Kasim na ujumbe wangu umewafikia kwa Kasim? Wako wapi wale wanaoharakisha kutoa kiapo cha utii? Nimeandika katika kitabu changu cha dhahabu na nimewalipa thawabu mashahidi. Wako wapi wale wanaotii mwito wangu na nimewaweka katika kundi la kulia na kujiandaa katika safu ya kulia? Wako wapi wale wanaomsaidia Kasim ili mfikie kwangu haraka na wanaharakisha kutoa kiapo cha utii? Na nimeandika majina yenu katika kitabu changu cha dhahabu. Wale waliotoa kiapo cha utii wameusafisha moyo wao na wanatembea katika njia ya nabii wenu wa mwisho Muhammad. Na Muhammad bin Abdullah ni sauti kwa umma wa Muhammad katika Uislamu na wanaharakisha. Nimemchagua yeye kwa ajili yangu kuharakisha niisaidie Palestina, na nyinyi mnaingia katika kundi la waliookolewa katika nyakati za mwisho, kundi la kulia wanaoharakisha kujiokoa wao, familia zao na ndugu zao. Njoo katika mwito wangu na waonea huruma mashahidi kwa sababu ya ahadi yangu kwa Muhammad nabii wenu wa mwisho. Hatimaye Muhammad bin Abdullah atamthibitisha Muhammad Qasim na wao watafuata sheria zangu. Hakuna mshirika kwangu, na nitawaweka katika safu niliyowaahidi kwa ulinzi wangu wa juu zaidi, na mtaokoka na safu ya laana ya Dajjal na Yajuj wa Majuj. Matendo yenu katika maisha hayatokuwa tofauti na yale ya barabara ya Dajjal, na mimi ndiye Allah ninayewapa usalama kutimiza mwito wangu. Ninawapa usalama na kutimiza mwito wangu. Fungua surati Nuhu aya ya 3, ewe Ruqayya. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, yani muabuduni Allah, mcheni yeye na mnitii mimi. Al-Baqara aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.